Unaitwa nani?
Naitwa Ana Mushi au Mama Aune.
Ana Mushi. Mama Aune, unasemaje?
Ndio baba. Huyu mzee tunampenda sana. Anapenda sana kupita hapa, tunamwona akitupungia jamani. Tunaomba tumbebe, ameshafika nyumbani.
Kwa hiyo dhumuni
Tupeleke nyumbani. Tupeleke nyumbani. Tupeleke nyumbani.
sikilizana. Naona
Sawa sawa.
unajua
Sawa.
wana naam, Vidox wana
Kumbeba.
naona dhumuni la kusimamisha hapa lengo lao ni kumbeba.
Wanataka kumbeba, wanasema si mbali na nyumbani. Kwa hiyo wambebe wao kama wao, wabebe jeneza lake.
Tunaomba tumbebe kwa mara ya mwisho.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Biudi Munisi kutoka Machame Uswa kule.
Kwa hiyo wewe sio mkazi wa maeneo haya hapa?
Si mkazi wa maeneo haya, lakini mkazi tusaidia sana huyu.
Kwa hiyo umetembea kutoka huko
Nimetembea kuanzia kule Uswa chini
unaenda kumbeba kwa maana kubeba jeneza lake na kulifikisha nyumbani.
kufikisha nyumbani kwa mikono sisi wenyewe.
Lengo hilo ni nini hasa?
Lengo ni furaha ya mara ya mwisho.
Kuna lipi ambalo amekufanyia mpaka umejikuta umesukuma hivi?
Ametusaidia mashule, mahospitali, vitu vingi, makanisa. Na tunaomba tumbebe. Tunaomba
Kuna mama anafuta vioo hapa naona. Atufungulie tumuone. Mama, habari yako?
Baba nenda, baba nenda.
Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Pole.
Asante sana.
Unafuta gani?
Baba yetu aliyechagua kabila.
Mtamkumbuka kwa lipi Dr. Reginald Mengi?
Alikuwa hachagui kabila wala dini. Alikuwa hachagui. Alikuwa hachagui. Vikoba wanawake. Oi, vikoba wanawake. Oi.
Haya. Naam, ndivyo ambavyo mamia ya wakazi wa maeneo haya ya Machame, jirani kabisa na nyumbani kwake mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi marehemu, akiwa amefikishwa hapa mwili wake. Kubwa zaidi, wao wananchi hapa wamejitokeza, wamezuia msafara huu wakishinikiza wanahitaji
Kumbeba. Yes.
wambebe kwa dakika za mwisho ili wamfikishe nyumbani kwake ambapo mwili huo utapumzika hapo, alafu ratiba zingine zikifuata ikiwemo hapo kesho.
Yes, na wengi wanalia kabisa. Wengi wanashindwa hata kujizuia, wanatoa machozi, wanashindwa kujizuia, wanaongea kwa uchungu zaidi kutaka kumbeba. Lakini si wao, hadi watoto wanafunzi na wao. Ukiangalia ni wadogo lakini pia wanataka.
Tumbebe! Tunataka! Tumbebe! Tunataka! Tumbebe! Tunataka! Tumbebe! Tunataka! Tumbebe! Tunataka! Tumbebe! Tunataka! Tumbebe!
Sasa
Tunataka! Tumbebe! Tunataka!
haya, sawa sawa.
Tumbebe!
Sawa sawa.
Tunataka!
Sawa sawa.
Tumbebe! Tunamtaka! Tumbebe!
Ndio mvua zinanyesha hapa.
Ni moja ya bango na ukilisoma limeandikwa kwa Kiswahili kabisa, we love.
We love. Kwa hiyo amechanganya Kiswahili na Kiingereza katika hili bango, lakini haijalishi ametumia lugha gani, ili mradi umeweza kuelewa kwamba ni wao wanaonesha upendo kwa upande wao.
We love.
Lakini hapa
Tunaomba tumbebe, tumbebe bwana. Naitwa Renaldo Bendelini, natokea kijiji cha Sambarai Moshi mjini. Tunaomba tumbebe jamani, tunaomba tumbebe.
Sana brother, tumbebe. Tunatusaidia sana brother, tumbebe.
Sawa.
Atusaidia sana. Aloleta fino finji den. Aloleta fino finji den.
Alileta vitu sana.
Aloleta vitu sana, aloleta fino finji den.
Mwanangu weza amini mani huyu brother ase hatuna mambo mengi sana mwanangu, ila mwanangu Mungu tu mwanangu yani apokee tu roho yake mwanangu ase. Kwa tunampenda sana mwanangu ndugu yangu. Yaani brother mpendo atolee kwamba tunaweza simu nini kwa nikimekufa darasa ajira kwa hamna tena ndugu yangu ase. Yaani ana ushauri mzuri sana ndugu yangu. Bro, yaani ushauri mzuri sana ndugu yangu brother ase. Ah brother.
Alau kidogo tu, kidogo tu.
Ni baadhi ya watu wanaoguswa na msiba huu, na wengi wakisema wanataka kumbeba au kubeba jeneza la mwili ambalo limehifadhi mwili wa marehemu Mzee Mengi. Unaweza kuona ni waombolezaji hao ambao wamejitokeza kwa wingi na wengi wao wanataka